Katika kitu ambacho kinaongeza nguvu za kiroho, mojawapo ni kufunga na kuomba. Watu wengi katika imani ya Kikristo tunatamani sana wengine watufungie, wengine watuombee, lakini sisi wenyewe huwa hatuwezi kuchukua hatua. Kuna mambo mengine hayawezi kuondoka katika maisha yako, ni mpaka wewe mwenyewe umechukua hatua za kiroho. Hatua za kiroho mojawapo na kufunga na kuomba ni hatua muhimu sana kwa mtu ambaye anamcha Mungu. Kiwango chako cha kumtafuta Mungu ndicho kiwango ambacho Mungu anaonekana kwako. Yaani the way unavyomtafuta Mungu, kwa njia ambayo unamtafuta Mungu ndiyo namna ambayo Mungu anaonekana kwako. Maandiko yanasema kwamba nitafuteni maadamu napatikana. Ni kwamba ni lazima kujisacrifice kumtafuta Mungu, ni lazima kujitoa mwanga kumtafuta Mungu ili Mungu ashughulike na mambo ya kwako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, tunaona kwamba huko Antiokia kulikuwa kuna kanisa, lakini katika lile kanisa kulikuwa kuna watu waliokuwa na kama pale wakifunga na kuomba. Maandiko yanasema kwa mstari wa pili, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, walikuwa wanamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo kufanya ibada peke yake haitoshi, lazima kuna kitu kinaitwa kufunga. Na kufunga ni kati ya kitu ambacho kinatakiwa sana kwa mtu ambaye amemwamini Kristo, hata ambaye hajamwamini Kristo. Unapojidhiri na kuufanya mwili wako uumie kwa ajili ya Mungu, Mungu anahusika zaidi na maisha yako kuliko unavyofikiria. Yaani wewe una mapito, una matatizo yako yanakusumbua, lakini ukiambiwa habari ya kumsogelea Mungu unaona kama ni kitu ambacho ukiwezi. Yaani kuna mtu ukimwambia kwamba tuchukue siku moja ya maombi au tuchukue siku tatu za maombi au twende mlimani tumtafute Mungu, mtu anaona kama hawezi kabisa. Lakini ni jambo ambalo linawezekana kwa mtu mwenye imani, kwa mtu ambaye anahitaji kumsogelea Mungu karibu, ni jambo ambalo linawezekana. Tunahitaji kuwa ni watu wa imani katika namna ya ajabu sana. Ni lazima tuingie katika maombi, ni lazima ufunge na kuomba. Yaani wakati wanamfanyia Mungu ibada ya kufunga na kuomba, wakati ule ule Roho Mtakatifu akasema. Kumbe kuna wakati Roho Mtakatifu anasema watu wanapokuwa kwenye hali ya kiibada, hali ya kifungo, hali ya kuomba, hali ya kumtafuta Mungu kwa namna ya kufunga, Roho Mtakatifu anasema, maandiko anasema Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kumbe kuna namna ambayo Mungu amekuitia, kuna namna ambayo Mungu ameita mambo makubwa juu yako, lakini hayo mambo ili aweze kuchochewa ni lazima wewe mwenyewe uchukue hatua za kiroho, uchukue hatua za kufunga, uchukue hatua za kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaachia waende zao. Kumbe kuna namna ambayo watu mkiwa wamefunga, kuna nguvu ya kimbingu ambayo inatenda kazi kuliko kama hujafunga. Kwenye Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 19 hadi wa 21, wanafunzi walimwendea Bwana Yesu kwa siri, wakaomba waambiwe siri ya nguvu za Yesu Kristo, wakaomba waambiwe siri ya uponyaji, wakaomba waambiwe siri ya watu kufunguliwa. Yesu akawaambia kwamba wana upungufu wa imani, wana upungufu wa imani, imani yao imekuwa ni ndogo. Lakini akawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mnaweza mkauambia mlima huu ondoka na uende kule, na ukafanya vile vile. Lakini akasema kwa sababu ya upungufu wa imani mnaweza kuyafanya mambo haya kwa kusali na kufunga. Mathayo 17 mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Unahitaji kufunga, unayenisikia wakati huu, ni ujumbe wa kimbingu nimekuja kukwambia. Hutaweza kumpata Mungu kiukubwa kama ufungi. Hutaweza kufunguliwa kwenye mambo yanayokusumbua kwa muda mrefu kama ufungi. Kwa hiyo unapofunga unalegeza vifungo vya shetani juu ya maisha yako. Unapofunga unalegeza vifungo vya adui vilivyokukamata kwa muda mrefu. Kuna watu mnanisikia, mna vifungo vya urithi vya kichawi, mna vifungo vya giza, mna vifungo vya maagano ya uganga, mna vifungo vya magonjwa miaka na miaka yanakusumbua. Ni kwamba unahitaji kuchukua hatua ya kiimani. Nitakuelekeza namna nzuri ya kufunga, hata kama unaumwa una hali gani, nitakuelekeza namna nzuri ya kufunga na aina za maombi na aina za mifungo. Kibiblia tuna aina mbalimbali za mifungo, lakini maana sahihi ya mfungo ni kujinyima kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Ni kwamba unautabisha mwili wako kwa ajili ya Kristo, unaunyima chakula mwili wako kwa ajili ya Kristo, unaunyima mwili wako haki yake ya msingi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kufunga ni kuudhiri mwili wako. Kuudhiri mwili wako ni kuutabisha, ni kufanya mwili Wako ya kwamba hata nisipokula Mungu anaweza kunitunza, hata nikikosa chakula Mungu anabaki kwa baba. Wewe unaangalia maisha yako toka Januari mpaka Disemba, wewe ni kula tu, wewe ni kula tu, hakuna hata siku moja ambayo umeamua kufunga, alafu unasema una safari ya kwenda mbinguni, alafu unasema unataka ufunguliwe, unataka kupona. Lazima uchukue hatua za kiimani. Kuna watu mna vifungo vya ulevi, unatamani kuacha ulevi, unatamani kuacha sigara, unatamani uache uzinzi, unatamani uache mambo fulani ambayo unaona yanakusumbua, mambo ya uganga, umeingia kwenye mikataba na majini, mapepo, mizimu, uchawi uko ndani ya nyumba yako, unatamani vitoke hivyo vitu. Haviwezi kutoka kama wewe mwenyewe hujaamua vitoke. Na ili uamue vitoke, lazima uchukue hatua, na hatua ambazo unazitaka uanze kuzichukua ni hatua za kuanza kuutabisha mwili wako kwa ajili ya Kristo. Nisikilize mambo ya msingi ya kuyafanya. Tuna aina tofauti tofauti ya maombi ya mfungo. Kuna maombi ya mfungo ya masaa 12. Kuna maombi ya mfungo ya masaa 24. Kuna maombi ya mfungo ya siku 2. Tuna maombi ya mfungo ya siku 3. Sasa masaa 12 ni kwamba kutoka asubuhi mpaka jioni saa 12 hautumii chakula cha aina yeyote, isipokuwa ikiwa uko kwenye mazingira ambayo ni mazingira magumu, ikiwa unafanya kazi ngumu ambazo katika kazi hizo unahitaji maji ili mambo yaweze kwenda vizuri, basi unaweza ukatumia maji kiasi, yani si kwa ajili ya shibe, bali ni kwa ajili ya kiu, ili uweze kusurvive katika hatua hizo. Ikiwa kwenye mazingira ambayo jua ni kali au unafanya kazi ngumu. Lakini kama haufanyi kazi ngumu, inatakiwa ukae masaa yote bila kutumia chochote, lakini zaidi ukijikita kumtafuta Mungu kwa kuomba na kukaa katika uwepo wa Mungu katika utulivu mzuri. Lakini pia kuna maombi ya siku nzima, hayo ni maombi ya masaa 24. Yaani masaa 24 hutumii chochote kile mpaka yanapotimia. Lakini pia tuna maombi ya siku 2, yani siku 2 hutumii chochote, yani ndani ya siku 2 hunywi maji wala huli chakula. Lakini pia tuna maombi ya siku 3, ndani ya siku 3 hunywi maji wala huli chakula. Ni namna kumtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu kikawaida haiwezekani, lakini Mungu anaweza kukutia nguvu. Kuna ambao wanafika mpaka siku 5, inategemeana na level ambao Mungu amekupeleka, lakini sishauri ufike huko ikiwa Mungu hajakupa msukumo huo, kwa sababu unaweza kupata madhara ya kiafya ambapo wakati mwingine ukajikuta unaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kama Mungu amesema na wewe na unaona kweli kabisa ni Mungu amesema na wewe, watu kulingana na imani yao wanafunga siku kadha wa kadha. Kuna watu wanafanya maombi ya siku 21 au ni maombi ya siku 21 ambayo huenda ni jioni unapata uji peke yake. Yaani ni uji peke yake kwa siku 21, unatumia uji peke yake. Au mwingine anaweza akawa anatumia chakula jioni, yani saa 12 ndo anapata chochote kile ndani ya siku 21. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hivyo, kuna watu wanafanya maombi ya siku 40 pia, yani kwa siku 40 wanakula chakula jioni tu, au wanaweza kuwa wanakula uji, wanakunywa uji tu, au wanatumia chai tu jioni. Inategemeana na vile ambavyo umepata muongozo gani. Lakini yote katika yote tunahitaji tumtafute Mungu kwa kufunga na kuomba. Na ili uweze kuwa na mfungo mzuri ni lazima uamue kutoka ndani na sio uige. Lakini pia kuna wale ambao wana udhaifu wa kiafya. Kama una udhaifu wa kiafya, afya yako bado haijakaa vizuri, lakini unatamani kufunga, unaweza ukafunga kwa masaa 6, unaweza ukafunga kwa masaa 9, unaweza ukafunga kwa masaa 12. Inawezekana kabisa. Yaani masaa 6 unasema haya masaa 6 namuomba Mungu, sili chochote kile, sinywi chai. Kuna mtu mwingine bila kunywa chai tumbo moto unawaka. Kwa hiyo inategemeana na afya yako imekaaje. Lakini taratibu taratibu tunaanza kufunga kwa siku chache, huko tunaendelea kusonga mbele. Kuna watu wameshafikia level siku moja kwake ni kama hajafunga. Ni kulingana na level ya kiroho ambayo amekuwa nayo. Lakini kufunga ni lazima, ni maisha ya Mkristo. Mkristo ambaye amesimama vizuri lazima awe ana utaratibu wa kumtafuta Mungu kwa kufunga. Sio mwezi mzima unakula tu, mwaka mzima unakula tu, hapana. Lakini pia kuna mfungo wa kutokula vyakula vya kifalme, yaani kutokula vyakula venye uzuri wake, vyakula venye kusifiwa. Wewe unajikuta unakula vyakula ambavyo kikawaida wangesema uchague usingechagua, Lakini sio ukose pesa ndio useme kwamba nimeamua kula hivi. Yani inatakiwa pesa iwepo, yani uwe na uwezo wa kula chakula kizuri, lakini unasema hapana, nakula chakula cha namna hii kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na ni kwamba kuna watu wanaweza kawa nakula ugali na mboga isiyowekwa chumvi wala kuwekwa mafuta, mboga chukuchuku, mboga isiyotiwa chachu. Pia hii ni staili ya kumtafuta Mungu. Lakini pia kwa wale wanandoa, haina maana unapokuwa kwenye maombi kama nguvu unazo ushindwe kumpa mwenzio haki yake ya msingi. Kwa hiyo jambo hili pia ni jambo la kuzingatia. Inatakiwa liwepo jambo hilo kwa makubaliano na kwa nguvu kama zipo. La halimfungi mtu wala haliwezi kuondoa utakatifu kama kweli ni mume wako au kama kweli ni mke wako. Lakini kama mnaishi bila kufunga ndoa, basi jambo hilo litakuwa kwenu si jambo la baraka, kwa sababu Mungu lazima ahusike kuwaunganisha. Na jambo lingine la msingi, unapofunga jitahidi kutoa sadaka. Jitahidi kuwa na sadaka yako, usifunge tu ili mradi, lazima uwe na sadaka yako ambayo unaiambatanisha na ule mfungo. Na lakini kwa kipindi hicho unahitaji pia uwe na maandiko ya kuyasimamia, lakini pia uwe na jambo la kuliombea, uwe na vitu vya kuviombea. Unaweza kufunga kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya mpango yako, kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya kitu chochote kile ambacho Mungu atakupa msukumo au haja ya moyo wako kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Mungu akubariki sana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu, una swali au una jambo lolote ambalo unatamani tuweze kushauriana, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri na mafundisho mengi nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.